NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kabisa naomba niseme huu hapa ni mwisho wa mwaka ambao ni Disemba. Na wote tunajua kuwa mwisho wa mwaka watu wengi wanasherehekea vitu vingi, wengine wanasherehekea achievements mbalimbali. So kwa sisi kama Kitambaa Cheupe, na ndio maana tumekuja na hili jambo la 72 hours ambayo hashtag ilikuwa jua kwa jua tunatoboa. Lineup ya wasanii kiukweli ni ndefu sana, ambapo very soon tunaenda kuitangaza kwenye social media zetu. So kwa hiyo naomba tukae karibu na social media zetu, na kama mnavyojua kuwa masaa 72 ni masaa mengi, namaanisha ni siku 3 mzee wangu. So kwa hiyo ndani ya masaa 72 tutakuwa na lineup ya wasanii wakubwa, A-list artists namaanisha, lakini pia tutakuwa na ma DJs mbalimbali wakubwa, lakini tutakuwa na burudani nyingi nyingi ambazo za kitofauti ili ziweze kukamilisha masaa 72. Okay?
Okay, tuliona kwenye Boss Monday wasanii ambao walipanda, labda ndio hao watajirudia kwa sababu wakishajiweka karibu na Boss Monday pamoja na Kitambaa Cheupe, ama kuna wasanii wengine ambao pengine hawapo kabisa kati ya wale ambao washawahi kuperform kwenye Boss Monday.
Okay. Okay. Wako ambao tayari walishapanda kwa stage ya Boss Monday, kwa sababu ukiongelea Kitambaa Cheupe alafu ukiongelea na wasanii tuna connect, you see, mbona wote tupo kwenye same industry. So kwa hiyo haimaanishi wale ambao wetu wali perform kwenye Boss Monday hatutaona kwenye 72. Kwa hiyo wapo ambao walifanya vizuri sana kwenye Boss Monday na pia wapo tumeweka kwenye 72, lakini pia zipo sura mpya ambazo maybe hawakupata nafasi kwa jukwaa la Boss Monday, lakini jukwaa la 72 mzee wangu, jicho na mkono wa Kitambaa Cheupe limewafikia.
Of course, Kitambaa Cheupe zipo mbili na tukio hili litakuwa kwa sehemu moja, litaunganisha zote mbili ama vile vile utaratibu ule ule upande huu na upande huu?
Okay. Sawa, hii hapa 72 tumededicate kwa Sinza, Kitambaa Cheupe ya Sinza. Kwa hiyo itafanyika kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 1 ndio kilele. Kwa hiyo mwaka tunaupindua ndani ya 72 kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 1, Kitambaa Cheupe ya Sinza Mori.
Kwa kumalizia kabisa, baada ya nyinyi kuzindua hizi program, kwa mfano Boss Monday mkazindua hii 72 hours, before hii hapa tumeona baadhi ya club nazo zimeanza tena kama hivyo, wanazindua vitu vingi. Huwa mna proud kiasi gani kuona kwamba mnakuwa kama inspiration kwa wengine?
Okay, mimi nitalijibu lakini kuna event coordinator naye ataongea. Sisi kwetu ni kitu kizuri kwa sababu sio mbaya mtu kuiga. Umeona, kama mtu unaona unafanya kitu kizuri lakini akaona ni kizuri kuiga, sisi kwetu ni proud sana sana. So kwa hiyo sio mbaya. Mimi kwangu unaona it's very good yani. Umeona hata kama na hii pia wakichukua it's okay, na hata kama zingine zitakuja it's okay. Ili mradi tu wote tupo kwa maslahi ya burudani ya Watanzania. So kwa hiyo na uwanja wa burudani ni mpana. Lakini
Yeah, labda mimi niongezee tu kwenye swala lilouliza hapa kwamba watu wanapoiga hizi program, sisi wenyewe tunalipokea kwenye in positive way, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Kitambaa Cheupe, nafikiri unapozungumzia brand bar ambazo zina brand kubwa kwa Tanzania huwezi kuishusha chini ya top 3. Kwa mimi nafikiri jambo la muhimu ambalo tunatakiwa tulifahamu ni kwamba wao wanapozidi kuiga, sisi wanatufungulia uwanja mkubwa zaidi wa kuwa na wabunifu zaidi. Ukiangalia 72 hours tunajua kuna watu wataifanya, lakini wanaifanya kwa namna gani? Nafikiri ndio kitu ambacho tutakuwa tunatofautiana. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba watu wa join kuanzia kwenye activities tutakazozifanya kwa mwezi mzima. Yaani sisi tunasema burudani ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka wanapokutana Jumatatu. Lakini pale tutakapokuwa tunafika kwenye kilele cha hii burudani yenyewe ya 72 hours, tunaomba watu wengi sana wajitokeze, ambao pia hawa ambao wanajiita washindani wetu ni muda wao kuja ku experience kwamba inawezekana wameandaa kitu ambacho hakikuwezi kuwatosheleza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo it's better wakaja kujoin na sisi, washerekee na sisi 72 hours, wapate experience, waone namna ambavyo unaweza kuwafanya watu wasiboreke wakapata burudani kwa masaa yote 72.
Na 72 hours labda ni itakuwa inawaburudisha watu wa rika gani zaidi?
Na ukiangalia kuanzia kwenye A-list tulioiweka, tumeweka wasanii ambao tumeweza kuangalia generation zote. Unajua ukizungumzia Kitambaa, tumejaribu kukusanya kuanzia kwenye aina ya group la wateja kutoka local, premium na mpaka wale ambao tunasema unaweza kuwaita nafikiri ni first class, si umeelewa? Lakini pia kwenye namna ya kutoa huduma pia tumeweza kuwapa watu vitu vyote hivi. Kwa hata tunapokwenda kutoa burudani tumejaribu kuweka burudani tofauti tofauti. Usishangae huko ukaenda kukutana na kila aina ya muziki. Ukiangalia ma DJs wetu sasa hivi wamekuwa wakifanya training na wanafanya training kutoka kwa professional DJs wengine wakubwa. Na ukiangalia sasa hivi hata namna ambavyo tumekuwa tukijenga Kitambaa Cheupe kutokea kwenye level ya chini kabisa mpaka level ya uongozi wa juu, tumekuwa tukizingatia namna gani tunaweza tukatoka nje ya mipaka zaidi. Na msishangae kwenye jukwaa hili la 72 hours tukawa tuna wasanii pia kutoka nje. Ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wa Kitambaa Cheupe na tuko kufanyia kazi.
Definitely yes.
Umezungumzia kuhusu namna mnavyogusa jamii, labda tofauti na burudani, labda mnaigusa kwa upande gani?
Ukiangalia vitu ambavyo tumeviangalia zaidi kwenye mwezi huu wa 12, watu wengi sana wamekuwa wakifanya hizi charity tofauti tofauti. Na nafikiri maana ya mimi pale hata wakati tunafanya press kuambia kwamba muwe karibu sana na mitandao yetu ya kijamii, tafsiri yake ni kwamba hata ili jua kwa jua, watu wengi walikuwa tayari wameanza kuweka vitu vyao akilini, wakitafsiri jua kwa jua labda ni hiki, tunatoboa labda ni hiki, tumekuwa tunasema tunajichafua, tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo kwenye namna gani tunaenda kuigusa jamii, jambo la kwanza ambalo tumeliangalia kama Kitambaa Cheupe ni kuangalia wale watu ambao tuko nao connected. Kwa hiyo nafikiri ni bora mkaendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, tutakuwa tuna update hizi activities na tuna activities zaidi ya 30. Yaani ndani ya mwezi mzima tarehe 1 mpaka leo matokeo mjue kuna activity. Na hata tulipotoka mpaka leo tulikuwa tuna activity ambazo tumeweza kuzifanya.
Bwana, shukrani sana.
Okay, sawa. Sawa. Lakini jambo la msingi kabisa naomba niwasisitize wateja wetu wa Kitambaa Cheupe na wadau wetu, kuna challenge ambayo very soon tunaenda kui release kwenye social media zetu. Itatoka nyimbo inaitwa Jua kwa Jua, imeandaliwa chini ya production ya Kitambaa Cheupe. Hii hapo inaenda mahususi kabisa kwa wateja wetu, kwa sababu sisi hapa biashara yetu ni muziki. Sawa. Kwa hiyo tumeandaa nyimbo ambayo inaenda kuingia kwenye challenge na mshindi atapata zawadi donge nono sana. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana, asanteni sana kwa kuja, asanteni kwa kusikiliza.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.